Yes, karibu mwana michezo katika uchambuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ambayo ilipigwa majira ya usiku saa 4 kule nchini Ivory Coast na ikamalizika kwa sare ya bila kufungana kwa timu zote mbili. Tunaye kwenye uchambuzi mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile anasema kwa jinsi timu zote mbili zilivyocheza, basi hii sare haamini kama kuna timu itasema bahati yao wale leo. Unaangalia alafu unajiuliza magoli yanatokea wapi kwa staili hii ya uchezaji? Moja, kulikuwa na spidi ndogo sana ya kufanya mpira utembee kwa haraka ili kumfikia mpinzani. Mbili, hakukuwa na movement za kutosha za kuvuruga muundo wa ulinzi kwa timu zote, kwa upande wa Simba na kwa upande wa ASEC. Tatu, maamuzi sahihi yalikuwa duni kwa nyakati nyingi. Pasi ya aina gani? Utulivu katika kukamilisha kitendo cha ufundi, kukosa umakini. Hapa wachezaji wa ASEC kuna nyakati mbili pasi fupi zilipigwa na moja tofauti na alipo golikipa wake. Moja alikwenda kuokoa lakini nyingine ilikwenda nje. Simba Sports Club unawaona wakiwa na 4-3-3, lakini kiungo mmoja kati ya Ngoma na Kanuti ndio alikuwa na jukumu la kumsogelea Pa Omar Jobe mbele. Mmoja akienda na mwingine anabaki karibu ya Babacar Sarr na bila mpira haraka sana wanakuwa 4-4-2. Shida ni kwamba walikuwa wakienda mbele, kuna distance kubwa sana baina ya wachezaji kiasi kwamba inahitaji pasi ngumu kumfikia mlengwa mmojawapo. Ongeza hapo na ukosefu wa spidi kwenda mbele, unafikaje? Pa Omar Jobe ndio alionekana angalau ana kasi ya kukimbizana na wachezaji wa ASEC Mimosas ambao tayari kwenye akili zao walikuwa wanajua tushafuzu. Chama na Saido Ntibazonkiza, ball to fit players, mpira uwe miguuni mwao, lakini sio wa kufanya wawe runners. Pale ambapo Kanuti na Sali na Ngoma ukiongeza na mafurubaki Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakiwa na mali eti wawatume kukimbizana, haiwezekani. Mpira ndiyo maana mabeki wa ASEC kwa asilimia kubwa walikuwa wanazuia kila kitu kinachotokea mbele yao. Hawakuulizwa maswali ya kuzuia space iliyo nyuma yao, kwa sababu wachezaji ambao walitakiwa kuwafikia Chama plus Saido hawawezi kukimbizana. Unawaangalia ASEC Mimosas, unawaona kabisa akilini mwao tumeshafuzu, wanacheza wakiwa wamerelax. Ndiyo maana kuna nyakati kadhaa walikuwa wanapoteza umakini wa kupoteza mipira kirahisi, tena hata bila presha kwa Simba. Nao walikuwa na tatizo kama la Simba wakienda mbele. Tumeshuhudia nafasi moja akipoteza wazi kabisa Sadio Kanuti, nafasi ambayo kama angekuwa na utu na utulivu wa kutosha basi angeweza kuipa Simba ushindi kwenye mchezo wa jana. Idadi ndogo ya wachezaji wanaoenda kushambulia. Unashambulia ukiwa na wachezaji wanne huku timu inayolinda ina wachezaji takriban 7 mpaka 8, unawezaje kufunga bao? Distance kubwa sana baina ya wachezaji kwa anayekuwa na mpira dhidi ya wale wenzake wanaotaka mpira. Inakuwa vipi uwashinde kama mko wachezaji wawili kwa mabeki wanne? Yaani hapo hauwezi ukapata bao hata siku moja. Mohamed Hussein kazuia eneo lake vizuri sana katika kiwango cha hali ya juu, na hata walinzi wenzake hawakuwa matatizoni sana. Che Fondoh Malone na Henock Inonga Baka, upande ambao alicheza Mohamed Hussein ulikuwa salama zaidi kutokana kwamba alikuwa very smart kwenye mchezo wa jana dhidi ya ASEC. Diarra Soba miguu yake ipo sharp sana, akiwa na mali inayomsaidia kupambana na presha kutoka kwa timu pinzani, kwa maana huyu ni mchezaji wa ASEC Mimosas, ni mtu ambaye yuko very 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 smart kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kupiga pasi na ni mwepesi zaidi. Angalia takwimu za leo kwenye kipengele cha shot on target, halafu ziangalie hizo shot on target zenyewe sasa. Hapo ndio utajua ni kwa nini nasema kwenye mchezo wa jana Simba dhidi ya ASEC hakuna atakayejilaumu kwamba da, nimepoteza alama tatu kwa mwenzangu, kwa sababu wote walicheza pasipokuwa na malengo ya kuondoka na alama tatu. Simba Sports Club walikuwa na pressure juu ya ASEC, huenda wakawafanyia kitu ambacho hawezi kutarajia, lakini ASEC wao walikuwa wanacheza wakiwa wanaamini ya kwamba tayari sisi tumekwisha kufuzu, ya nini tuendelee kuhangaika na timu ambayo inatafuta kufuzu? Mwisho wa siku tutoe energy kubwa tukapata injuries ambazo zitatufanya tukacheze kwa wakati mgumu kwenye hatua ya robo finali. Ni bora tucheze tuhakikishe kwamba haturuhusu bao, lakini tucheze kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba wachezaji wetu hawapati injuries ambazo zitawafanya waende kukosa michezo inayofuata. Kumbuka bado wana mchezo dhidi ya Wydad nyumbani nchini Morocco.
Kwa hiyo ni mechi ambayo alikuwa anacheza kwa tahadhari kubwa, na Simba Sports Club walikuwa wanacheza wakiwa na tahadhari kubwa, wakiamini ya kwamba tunacheza huu mchezo, lengo letu la kwanza tusiruhusu bao, lengo letu la pili tusipoteze mchezo. Kwa maana unaweza ukaruhusu bao lakini pia ukashinda, kwa maana unaweza ukashinda 2-1, 3-1, 3 ngapi, lakini lengo la kwanza ni kutokuruhusu bao, kwa sababu hii inawapa advantage kubwa ya kwamba iwapo wasiporuhusu bao wanaweza kuondoka na chochote kitu. Ndicho kilichotokea baada ya dakika 90, wamezuia vyema, wamepata alama moja, alama ambayo inawapandisha sasa, wanafikisha pointi 6 kwenye kundi, ASEC akiwa na alama 11. Simba Sports Club tiketi yao inabaki kwa Jwaneng Galaxy kwenye uwanja Benjamin Mkapa Machi 2, 2024, mechi ambayo itaamua hatima ya Simba kucheza tena robo finali, kwa maana Simba akishinda mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy ni moja kwa moja anakwenda kucheza hatua ya robo finali, kwa sababu Wydad anategemea Simba Sports Club afungwe na Jwaneng Galaxy ama sare ili aweze kushinda michezo yake miwili yote aweze kutoboa. La sivyo, mchezo wa Simba kule nchini Morocco, Simba alifungwa bao 1-0, lakini Simba alikuja akashinda bao 2-0 uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo ndipo itakuja tofauti ya aggregate ya magoli ya kufunga na kufungwa. Wewe umenifunga bao moja, mimi nimekufunga bao mbili, mimi ni bora kuliko wewe. Hapo ndipo unapokuja kwenye mahesabu, Simba Sports Club anakwenda kucheza hatua inayofuata iwapo tu atapata alama tatu muhimu kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao walisare kule Botswana, ikiwa Simba alistahili pia kushinda kwenye ule mchezo. Lakini sasa nguvu na akili zinahamia Benjamin Mkapa Machi 2, Simba Sports Club akiwa anaitafuta tiketi. Mnyama mkali wa mwituni hanaga masiala. Tunakwenda kuiona Simba kwa mara nyingine ikicheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2024. Tia maoni yako chini ya comment section, endelea kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Leo hii kuna Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Hii ni fainali kwa Young Africans na hii ni fainali kwa CR Belouizdad. Akipoteza leo Young Africans akanufaika, basi wakati utakuwa ni mgumu sana wao kwenda kucheza hatua ya robo fainali baada ya Ahly kushinda na kuwa anaongoza kundi akiwa na alama 9 dhidi ya akiwa nyuma CR Belouizdad, Young Africans nafasi ya tatu.